Na mtazamaji wa Ajibu TV, karibu katika kipindi kingine tena, ikiwa ni siku nzuri ambayo tumeamua kukupeleka moja kwa moja site ambayo ni kwa ajili ya kuzalishia miti kuanzia hatua ya kwanza ya kupandwa na mpaka hapa ilipofikia. Lakini katika kipindi chetu cha leo tuko na mtaalamu wa masuala ya kilimo na ataweza kuzungumzia hii ni aina gani ya miti lakini pia ina faida gani kibiashara na kimazingira. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwa mtaalamu wetu aweze kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutaenda moja kwa moja kuzungumzia hii ni aina gani ya miti, lakini pia ina faida gani kibiashara na kimazingira.
Kwa majina naitwa Lodi Brian Mates, ni mkulima lakini ni mtaalam pia wa kilimo na ufugaji. Leo nilikuwa nimetembelea wakulima wenzangu, pia nikawa nimetembelea na mabustani pia, na niwakaribisheni katika kipindi hiki cha kujua masuala ya ukulima wa zao la miche ya micyprus au pine, kwa lugha nyingine kalibea. Hii ni aina ya mti ambao ni wa kupasulia mbao ambao unapendwa kwa sasa.
Kipindi gani sahihi cha kuweza kuotesha miti ili uweze kufikia kipindi ambacho itakuwa ikihitajika kwa ajili ya mauzo?
Mara nyingi sisi kama wakulima wadogo wadogo huwa tunaanza mwezi wa 7 ili kuandaa sehemu nzuri kama hivi unavyoona, kuandaa mazingira ambayo mche utahudumia kwa muda mfupi, lakini utawahi kuingia kwenye mafanikio, kwa sababu unaandaa mwezi wa 7, wa 8 unamwagilia, wa 9 unamwagilia, basi unakuja unauza mwezi wa 10 kwenye wakati wa mvua.
Na hii miti ambayo tunaona kwa mfano kama huo ulioushika, lakini pia hii ambayo iko kwenye kitalu hapa.
Hii miche imepandwa mwezi wa 5, na tulivyoipanda mwezi wa 5 ni makuzi na mbolea tunazozitumia, ndio maana unaikuta inalingana hivi, lakini ni miche ambayo inakuwa haraka ukitegemeana na matunzo yako kwenye bustani.
Umesema kwamba huwa inauzwa zaidi mwezi wa 10. Tunaona imepandwa hii hapa imepandwa mwezi wa 5. Maanake kufikia mwezi wa 10 ni miezi 5. Itakuwa ni kipindi kizuri cha kuuzika kweli? Haitokuwa imepitiliza kiwango cha kuweza kuitoa hapa kwenye kitalu na kwenda kuipanda shambani?
Mara nyingi unakuta tuna madawa ambayo na tunapunguza, utakuja uone sehemu ya pili, tunapunguza umwagiliaji ili ionekane imedumaa kwa sababu ya muda kama huu panakuwepo kiangazi. Kwa sababu miti kama hii unakuta inamwagiliwa kila asubuhi na jioni, lakini pia inapofika hatua kwamba inarefuka zaidi, huwa tunaisitisha kuimwagilia ili ikae level moja ambayo mnunuaji au mpandaji shambani aikute iko kwenye level hii.
Tunapozungumzia sasa faida za kibiashara kwa mtu ambaye anaweza kaanzisha mradi kama huu zikoje?
Kibiashara kwa mtu ambaye anakuwa ametengeneza hii kazi, hii mche kwa narudia kwamba bei yake ni shilingi 250 na 200 kwa 150. Sasa inapotokea kwamba biashara hii uko kwenye mauzo, inakusaidia kitu kimoja. Kwanza mtaji unakuwa umetumia mdogo. Sasa fanta moja ni 25,000, lakini hiyo fanta ya mbegu, lakini na mfuko 15,000. Kwa hiyo ukijumlisha unaona pesa inakuwa ni ndogo, lakini kwenye mauzo ukija kuuza unakuwa una uhakika kwenye mfuko mmoja na fanta moja ya mbegu unakuwa una uhakika wa kupata miche 3,000 hadi 3,200. Lakini ukipigia kwa 3,000 una miche 3,000 una uwezo wa kupata, ukiuza kwa bei ya 150 unaweza ukapata shilingi 450,000. Ukiuza miche 3,000 kwa shilingi 200 pia una uwezekano mkubwa wa kupata shilingi 600,000. Kwa hiyo ukichukua 200 mara 3,000, 600,000 unakuwa umeipata. Kwa hiyo ni faida au ni unufaikaji kwa mkulima anayekuwa ameandaa.
Na faida za kimazingira?
Faida za kimazingira, unakuwa umetengeneza mfumo wa jiografia nzuri kwa upataji wa mvua, lakini na kutunza, inaweza ikakaa kama maua kwenye sehemu yako unayoweza ukawa umepanda. Unaweza ukapanda mashuleni, unaweza ukapanda mahospitalini. Ndio faida zake kwenye swala la upataji kanaji wa mvua.
Na tumetoka kwenye kitalu cha kwanza, tumekuja kwenye kitalu cha pili. Naona Hali ya hapa ni tofauti kidogo na kitalu cha kwanza. Hebu pengine tueleze ni changamoto gani ambazo mkulima anaweza kukutana nazo wakati wa uzalishaji wa aina hii ya miti.
Changamoto namba moja tunaweza kusema kwamba ni pale kama unavyoona bustani inavyokuwa hivi, ni ukosekanaji wa maji kwa muda. Kwa mfano hii bustani ya huku upande wa pili haiko mtoni, iko mjini. Kwa hiyo mabomba ya maji au serikali inapokuwa haijaweka msisitizo sana kwenye utoaji wa maji, yakawa yanachelewa, yanaondoka mapema na mkulima akawa hajayapata kwa ustahili mzuri, basi inatuletea changamoto, unakuta miti inakuwa inakauka kama hivi. Lakini pili, jambo jingine au changamoto ni swala la kuku, mifugo, mbuzi kuwa wanapita, kwamba labda hapajajengewa uzio. Ndio changamoto ambazo mkulima yeyote anayefanya hii kazi inaweza ikampata. Lakini pia hapo ukitoa hivyo ni ukosekanaji wa madawa. Pale mkulima anapokuwa ameandaa kitu chake kama hivi akakosa madawa, basi miti huwa inaonekana hivi. Madawa na mbolea nzuri za kufanya hii kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona inakuwa kama namna hii.